Karibu sana.
Asante, shukrani.
Asante sana.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameeleza hayo alipofanya mazungumzo na mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Eliezer Feleshi alipofika kujitambulisha ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Mheshimiwa Hemed amesema uwepo wa wanasheria bobezi kutawapa nafasi kuishauri serikali kuwa na sheria madhubuti hasa katika kipindi hichi cha kuzifanyia mapitio sheria hizo.
Na ni imani yangu kwa uweledi wenu na uzoefu ambao umeutaja hapa, tuna matumaini makubwa sana kwamba serikali zetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaweza kufanya vizuri katika maeneo haya. Tutaweza kushauri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mambo gani ya kisheria yanapaswa kufanyika na mambo gani yanapaswa kuachwa na mambo gani yanapaswa kuendelezwa kwa mustakabali wa taifa.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameuhakikishia Dr. Feleshi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itatoa kila aina ya ushirikiano na kueleza kufurahisha kwake kuona wanakuza mashirikiano na mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Amesema umefika wakati wanasheria hao kuhamasisha vijana kuingia katika fani ya sheria kwa moyo thabiti wa kulitumikia taifa kizalendo na kusema kuwa Tanzania inahitaji usimamizi na kuilinda sheria katika kuiletea nchi maendeleo.
Mimi nikuombe sana katika hili tuendelee kuyasimamia yale yote ambayo sheria yetu inatuelekeza kuyakataza na tuyasimamie yale yote ambayo sheria inaruhusu kuyafanya.
Mheshimiwa Hemed amemweleza mwanasheria mkuu huyo kuwa katika kupiga vita madawa kulevya, serikali inategemea zaidi ushauri wa wanasheria kuweza kupata sheria zitakazosaidia kudhibiti kadhia hiyo inaendelea kupoteza nguvu kazi ya vijana.
Tuna majanga makubwa sana ya madawa ya kulevya Tanzania nzima yapo, ya udhalilishaji Tanzania nzima yapo. Basi tuendelee kuchukua hatua na kushauri vyema ili tuweze kuyaondosha haya na wananchi waendelee kuishi kwa amani na utulivu bila ya kukwazwa na mambo yoyote ambayo yanahusiana na masuala ya kisheria.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Eliezer Feleshi amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa ujio wake hapa Zanzibar mbali na kujitambulisha, lakini kuna lengo kuongeza kasi katika kupanga namna bora kupata sheria zitakazoendana na kasi ya serikali ya awamu ya 8 katika kukuza sekta ya uchumi wa buluu nchini. Amesema kukua kwa uchumi wa Zanzibar kunahitajika na sheria bobezi watakaoenda sambamba na kukuza uchumi wa nchi.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kama ni mikataba inakwenda na ile mahitaji, lakini inapokuja vile vile utunzi wa sheria, basi ni utunzi wa sheria zile ambazo zinalengwa kuhimili yale yaliyopangwa kwenye mipango yetu ya maendeleo.
Nikiripoti kutoka Vuga, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Nashukuru sana. Karibu sana. Asante.